Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Wa likulli qaumin had. Sisi kwetu tunatumia uslubi wa rusulan qad qasasnahum alayka wa rusulan lam naqsushum alayka. Hatutajani, ni wale mitume wasotajwa. Kwa hiyo mtanisamehe mashekhe, sitowataja. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu amjaze kheri aloweka na alowaka. Kuwaka kikwetu ni kubuni jambo kama hili, na lisimsikitishe kwa kuwa mbona hudhuri ni ndogo, lakini ndivyo jambo la mwenyewe Bwana Mtume lilianza hivi. Lilianza dogo, lakini liangalieni, ila baadaye watu wataelewa tofauti ya kumswalia na kumsoma, wataelewa baadaye. Hakuna amsomaye asomswalia, lakini wako watu wamswaliao na hawamsomi, ili tuelewe. Na yote yana umuhimu, lakini chukua kaida, hakuna alomsoma mtume asiyomswalia, lakini wako wamswaliao hawajamsoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Na tustiriane, tusiulizane katika sera, tutapambana, tutapata ni wingi sana. Mimi ilikuwa maudhui yangu ni kuzungumza vipi mtume aliandawa na utumi, aliandawa vipi mpaka akawa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna hii aya ndio nitamalizia baadaye, lakini nataka tuishike. Yasema, qul law shaa Allahu ma talawtu, qul law shaa Allahu ma talawtuhu alaykum wala adrakum bi. Nipatakapo sasa ni hapa. Faqad labithtu fikum umuran min qablihi suala afala taqilun. Mzee aloinukia katika familia maarufu alikaa siku ya siku mbele ya Alkaba akasema, jamanini, mbona mimi sina familia? Hakuna kitu kama kuwa na familia. Ndio kimoja katika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambacho kwamba mwanadamu atakwenda kujilaumu mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba hata familia yake haikumfaa siku hiyo. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibati. Almuhimu, na aya ziko tofauti tofauti. Akasema, Mungu akinijalia nikapata wavulana 10, mmoja nitamchinja. Sio kupata ngamia, apate wavulana, yani azae watoto 10, mmoja nitamchinja. Chukua laghz ngamia mia, wana nini hawa ngamia? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia huyo akapata hawa watoto 10. Walipotimia watoto 10, ikabidi sasa hana budi atekeleze nadhiri. Nimeweka nadhiri mimi, Mungu akinipa watoto 10, mmoja nitamchinja. Na Mungu akajalia katika wale watoto 10 kuna mmoja akawa ni kipenzi, anampenda sana sana kupitia sana, naye ni akiitwa Abdullah. Kama wewe umemsoma Mtume utamjua huyo Abdullahi nani. Maana wengine hapa pia huyo Abdullahi watampa sijui Abdullahi yupi yule msikiti fulani sijui ujue tu huyo alikiitwa Abdullah. Jamanini, mimi niliweka ahadi, niliweka nadhiri, Mungu amenikamilishia nadhiri yangu. Sasa natakiwa nichinje ngamia, natakiwa nichinje mtoto. He, bismillah. Kwa nini? Nimeweka nadhiri.
Sawa, utamchinja nani? Lazima tupige kura, itatoka kwa nani katika hawa watoto? Ikipigwa kura ikatoka kwa mtoto anaitwa Abdullah. Masala si mtoto tu ndiye kipenzi katika nafsi yako. Abdullahi jamanini, haikutosha. Katika watoto wa Abdul Muttalib hakuna mtoto alikuwa anapendwa na jamii kama Abdullah. Kwa nini? Kuna jambo. Kwa nini kuna jambo Mungu ataka kulileta? Abdullahi kila mmoja anampenda. Hakuna katika tabaka ya Maka wakati wa uhai wa Abdullahi ila alikuwa akimpenda Abdullah. Basi Abdullahi bwana, ndo kura imetoka kwake, lazima achinjwe Abdullahi. Haitowezekana bwana, haiwezekani kuchinjwa Abdullahi. Haiwezekani vipi na kura? Sasa twendeni kwa mashekhe. Wakenda kwa kuna shekhe wakati ona akiitwa Mziwanda. Bwana tupe fatwa. Asema sisi kwetu mtu akiua atoe ngamia 10. Kwa hiyo itabidi huyu wewe wataka kuua, je, uue au usiue? Tupige kura baina ngamia 10 na huyu mtoto. Ikitoka kwenye ngamia 10 kwamba umesameheka usiue, lakini badala ya kama uloua toa ngamia 10. Watu wana hamu hapo, kitu chafanywa mbele ya watu. Watu wamekusanyika hata kuangalia Abdillahi atachinjwa hachinjwi. Kwa bahati ngamia 10 na Abdillahi kaja kwa Abdillahi. Tumchinje Abdillahi. Mufti wakati ono Mziwanda akatoa tena hukumu, ongezeni tena 10 wawe 20. 20 na Abdillahi, Abdillahi very strong. Wakenda mpaka wakafika ngamia 100. 100 na Abdillahi 100. 100 na Abdillahi, Waswahili kuambia shahada mara tatu. Ikaonekana sasa sihaba. Kukachinjwa. Jamanini, usichukue ngamia 100 ujuavyo wewe. Unajua hakuna mali ya Waarabu ilikuwa ndo mali, yani kama ngamia. Ngamia ndio alikuwa kwa mali makubwa sana. Yani mtu akimiliki ngamia ndio kama kwa sasa mtu ambaye anamiliki meli na ndege kwa hivi sasa. Tena si ndege za hizi ndege, yale mandege, hizo ndege hizo. Maana kuna vitu vingine usizitaje jina tu, mpaka uzitilie na tashdidi, ndege ndege. Maana nyingine hazifai hata kuitwa ndege, basi tu huruka angani. Sasa watu wakataka kujua ngamia 100 kwa Abdillahi ana nini Abdillahi? Unajua lazima wewe tunaona saa nyingine amechaguliwa mtu ukaambiwa huyu ndo akachaguliwa ndio shekhe mkuu wa mahala fulani, au ndio shekhe mkuu wa upatanishaji, au ana nini, mbona kachaguliwa yeye? Si lazima litaibua suala kutaka kujua astahiki huyu kuweko hapa, astahiki huyu kukombolewa kwa ngamia 100, ana kitu gani Abdillahi? Watu wote sasa macho yao yako kwa nani? Kwa Abdillahi. Kwa nini wewe kwa Abdillahi? Kwa sababu Abdillahi wathi yake, yani kima chake chastahiki kukombolewa kwa ngamia 100. Ana jambo gani huyu mpaka ngamia 100 wachinjwe kwa ajili ya huyu mtoto tu asiuawe? Abdullah akaja akaoa. Abdullah alipooa kamuoa Amina, akazaa mtoto. Watu wanasubiri kuna nini? Abdullah safiri afe. Hakufanya lolote, ngamia 100 wote wamepotea, hakufanya, hakuna chochote. Kuzaliwe, asubiriwe sasa. Watu wote sasa macho yalikuwa kwa Abdillahi, sasa waangalia kwa mtoto wa Abdullah, naye ni nani? Muhammad. Tumswalie Mtume. Nani huyo mtoto wa Abdullah? Ni Muhammad. Ikawa sasa kuangaliwa kwa Mtume Muhammad ni kukubwa zaidi. Kwa nini? Kwanza babake ana habari kubwa, watu wote walikimpenda, miskini, mtoto mdogo, ameoa, amekufa, ameacha yatima. Pili ni yatima. Ikawa sasa macho yote ni kwa huyu yatima, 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 mamake naye akafa. Wenye saikolojia hukwambia mtoto akifiliwa baba na mama huwa hatari.
Lakini Mungu amejalia akatwambia msiwafuate hawa watu wa saikolojia. Angalieni nyinyi, kuna mtu alifiliwa na baba na mama na hakuna mtu mtamu kama yeye. Sio hatari, mtamu kama yeye, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimalizie, naona aiwa ukipanga kipindi hichi tupangie kesha. Ajabu, kumswalia huwa na kesha, lakini kumsoma nafikiri sijui mimi nyinyi Dar es Salaam, lakini sijui kama kuna mahala mmekusanya nukhba kama hii. Nimalizie. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawa mtumi, akaishi mpaka miaka 40. Akaamiliana na watu vizuri sana. Baada ya miaka 40 akapewa utumi. Sasa hapa sasa ndipo nipatakapo. Alipopewa utumi ukawa utakwenda na kinyume na maslahi ya wale madikteta. Siku zote ukiona watu upinga mema, ujue hawapingi tu wala hawayakatai kwamba haya si mema, lakini yenda kinyume na maslahi yetu. Sasa ndio aya niloisoma, Mwenyezi Mungu aelezea kwamba mtume awaambia faqad labithtu fikum, mimi nimekaa na nyinyi miaka 40. Mumewahi kuniona mimi mrongo? Mmeona mkinikopea? Mmeona nikidanganya? Mmeona nikipokonya? Mmeona nikigombana? Mmeona nikitukana? Afala taqilun, nyie kwa nini msitie akili? Kwa nini hamu ketini tu muangalie background yangu? Nukta ni itakayo ndugu zangu. Kwanza, nukta ya kwanza, kwa sisi ambao si wasomi tuelewe kwamba hatuwezi kutoka katika matatizo tulionayo Waislamu ila baada ya kutabikisha maisha yetu kwa maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haitoshi tuvae mavazi ya Mtume, haitoshi tuwe na sunna ya kupiga mswaki, tatbika amali. Unajua tendo lolote we Muislamu unapotukana na we Muislamu na Muislamu mwenzako mbele ya soko Muislamu, linamfanya yule soko Muislamu aseme Uislamu si dini. Ugomvi mnapogombana ndugu wawili, aso kwa Muislamu asema Uislamu si dini. Mbona wanagombana ndugu kwa ndugu? Mbona mashekhe wanatukanana wao kwa wao siku zote, na siku hizi hakuna tena la siri mitandaoni. Angalia Mtume swalla sallam, Mwenyezi Mungu aelezea hapa, waambia mimi nimekaa na nyinyi, hebu tieni akili, mumeniona na kosa lolote mimi? Mumeniona na jambo ambalo kwamba lapingana na hii dawa ninayoelezea? Huwezi kufaulu ikiwa wewe shakhsia yako ni kinyume na vile watu wataka wakusikie. Nije mimi hapa niwaelezee umuhimu wa kushikana, umuhimu wa kusaidiana, umuhimu wa kupendana, umuhimu wa kusifiana, lakini mimi nikiondoka namtukana fulani, namtukana alani, namtukana faltani, watu watasema sio huyu shekhe tumtakaye. Ya pili, kwa sisi ambao ni chipukizi tufanya dawa, mashekhe wa ateni, sisi tujue, mimi kabla ya kuelezea chochote natakiwa niangalie suluki yangu na hichi ninachokuelezea chatabikiana, chenda sambamba. Yani watu watakapokuniona mimi muhadhab, niko na msimamo wa kisawasawa, maelezo yangu yamenyoka, mimi sina mgomvi, mimi sina mtesi, mimi sina ninayemchukia, mimi sina ninayempiga vijembe, mimi sina, mimi sina, mimi sina. Hapo sasa wewe zungumza na watu watakusikia. Bila hivyo jamani, tutajisumbua. Na dalili, faqad labithtu fikum, mimi nimeishi na nyinyi, hebu nitazamani, kuna lolote ambalo ni kinyume na haya maelezo ninayoelezea? Kwa hiyo ndugu zangu, na ndio kaona Mwenyezi Mungu alimwambiaje, walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lamfadhu min hawlik, lau ungekuwa huna tabia ya imani, huna tabia ya rahma, huna tangamano jema, huna muamala uliokuwa mzuri, kiongozi yoyote atakayekuwa huko kwenye dawa lazima ajipambe na sifa kama hizi. Ukiwa kinyume na hivi, watu watasikiliza tu yale mawaidha, akasema yeye mwenyewe anajirekebisha yeye mwenyewe. Kwa hiyo umuhimu wa kumsoma Mtume swalla sallam, tujue dawa yake kwa wanaotoa dawa na sisi tunaopewa dawa. Nimalizie, Mungu awape umri mrefu na afya njema Mashekhe zetu, wazee wetu wanaotulea, na wabarikie na wazidi kuwa wengi insha Allahu taala. Najua kuna wengi pia hawakuwa na nafasi ya kuhudhuria kwa udhuru hunu na ule, ila narudisha tena fadhila kwa ndugu yetu Ibrahim maarufu Aiwa. Mwenyezi Mungu anawewe akwambie Aiwa insha Allahu taala. Ila ningetoa pendekezo lifanyike baada lishai magharibi, wakati mfinyo. Sijasema likeshe, manake urongo, bila dufu watu hawatokesha, lakini wako watu wako tayari kukesha kwa ajili ya kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, haswa hawa walimu watu tulionao hawa. Angalia alipozungumza Sheikh Kusoma hutaki anyamaze, alipozungumza Mziwanda, alipozungumza nani ametoka hivi sasa? Sheikh Al-Hadi alipozungumza, hataka kuzungumza. Sheikh Kidago ndo hakuzungumza, amesalimia. Manake angemzungumza Mtume ndo hapo mngejua. Alipozungumza Sheikh Uthmani ndo mmesikia raha zaidi. Na bado na bado. Na kuna na Sheikh Abasi kwa sauti yake ikimsifu Mtume, mashaallah. Wako wengi hapa, kuna ndo ukija katikati ya meza hapo usiulize. Sheikh Jongo akimzungumza Mtume, kama una majongo yoyote atanyoka. Mwenyezi Mungu atunyoshe, Mwenyezi Mungu atuzidishe mahaba, Mwenyezi Mungu atuzidishe mapenzi, na inshallah tujalie tupende. Usingoje kumjua Mtume mpaka kwenye kikao, anza, endelea. Hunu ni uanzilishi, kuendelea jiendeleze wewe mwenyewe inshallah taala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Poleni, nimechukua muda mrefu.